Ndugu Waislamu, nawahusia kwa kuwahusia na nafsi yangu vile vile kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Katika siku kama hizi za mfungo nne zilikuwa ni siku za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi Madina baada ya kufanya hijjatul wadaa katika mwaka wa 10 Hijria, ukiwa na sawa na mwaka wa 633 Miladia. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na zaidi ya masahaba 124,000 alioandamana nao kwenda kuitekeleza ibada ya hija, hija ambayo ilipata jina kama hijjatul wadaa, hija ya kuaga. Pamoja na kwamba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndiyo hija yake ya mwanzo na ya mwisho, lakini ikaitwa hija ya kuaga, kana kwamba amefanya nyingi na sasa hivi hii ni ya mwisho. Na iliitwa hija ya kuaga kwa sababu ya maneno yake mengi yaliyokuwa yakiashiria kuaga kwake Bwana Mtume katika kila kisimamo, katika kila sehemu aliyoandamana na masahaba, akawaambia litakhudhu anni manasikakum fala'alli lastu adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija inavyotekelezwa. Sababu ya kuwaambia hivyo, pengine hatutoonana tena baada ya mwaka huu, pengine huu ndo mwisho wetu wa kuonana, ndo tunaonana kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo jifunzeni kutoka kwangu. Lakini si hayo tu, miongoni mwa maneno yaliyoashiria kwamba mtume anaaga ni maneno yake Allah, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan. Aya hii ilishuka mtume akiwa katika viwanja vya Arafa, anamwambia Bilal ibn Rabah, istansit li an-nasa ya Bilal, ninyamazishie watu, waambie wanyamaze kimya. Ayuha nnas, Bilali akanyanyuka, ayuha nnas ansitu li rasulillah, nyamazeni, mtume anataka kusema na nyinyi. Kunyamaza kwao, hizi aya zikashuka na akazisoma kwa waumini. Leo nimeikamilisha dini, leo nimeitimiza neema yangu kwenu, leo nimeridhia Uislamu wa dini yenu. Mmoja katika masahaba alilia sana, akasema hal ba'da al-kamalu illa an-nuqsan, mnajua baada ya kukamilika, baada ya kutimia, baada ya kujaa, sasa mapungufu yatafuata. Sasa tunaondokewa na baadhi ya mambo, na cha mwanzo kuondoka atakuwa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ameshakamilisha kazi aliyotumwa kuja kuifanya, ameshaitenda. Sasa kama imekamilika, atakuwa anangoja nini tena duniani? Na yeye ndiye ambaye Allah amemteremshia aya akamwambia, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukumjalia kiumbe yoyote baada yako wewe Muhammad kuishi milele katika hii dunia. Ukifa wewe abaki nani tena? Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Maneno hayo yote anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Mtume katika siku ambazo alionyesha kukariri mambo zaidi ya mara moja, ni katika siku zake za hija. Ile khutba tunayoisikia, khutbatul wada, khutba ya kuaga, ulama usira wanasema Mtume aliikariri zaidi ya mara moja. Maneno yale ambayo aliyazungumza pale Arafat aliyazungumza pia Mina, yale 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 aliyazungumza kule aliyazungumza pale. Ndugu zangu, kuna baadhi yetu sisi wasemaji au makhatibu au wazungumzaji wowote wanaweza akawa sio makhatibu wala sio mashekhe wala ulama, wakawa wanaona tabu kukizungumza kitu kimoja zaidi ya mara moja. Lakini Mtume ndiye mfasaha kuliko wote, akili imetimia kuliko wote, hodari kuliko wote, lakini neno analikariri. Anatufundisha sisi kwamba hakuna ubaya wowote kama we ni khatibu ukatoa hutuba moja kisha ukaja ukaikariri tena mara ya pili, kutokana na umuhimu wa message ambayo imo ndani pale. Na ndicho alichokifanya katika Hajjatul Wadaa, khutba ile, maneno yale, na kila wakati akiyarudia, kama alivyozungumza Arafa akazungumza Mina, na message ikawa ile ile. Hakuona tabu Mtume kwamba watu labda watasema leo sina la kusema, nimeishiwa. Kuna message inatakiwa ifike kwa waumini. Mbali na hija, lakini Mtume ndani yake alitufunza baadhi ya mambo. Unajua, zilikuwa siku chache sana, kama unavyoona mahujaji wanaenda wanarudi, hawamalizi mwezi wanarudi, na hija ni siku 5 tu. Yaani kama utataka kufanya hija kila siku ni mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, umemaliza kama una haraka. Na 13 ile ni ile faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Lakini hija sasa unaweza hata ukaenda ile siku ya Arafa, siku ya 9, umeshuka ndege moja kwa moja unakwenda zako Arafat siku ya 9, ukaipata hija siku ya 9, siku ya 10, 11, 12. Kwa hiyo siku 4 zinaweza zikakutosha kwa ukamilifu, unapata siku 5 mpaka 6 ndo siku za hija. Unamaliza hija unarudi. Haina maana mpaka ufanye haya mambo yote yanafanywa katika hizo siku. Ndani ya siku alizokuwa Mtume pale Maka, kuna mambo mengi yalitokea ambayo yana mafunzo ndani yake. Funzo moja ambalo tunajifunza kwa siku ya Ijumaa ya leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kumkagua sahaba wake Saad ibn Abi Waqas katika maradhi yake. Saad ibn Abi Waqas anaitwa Abu Ishaq. Saad ibn Malik, baba yake Abu Waqas anaitwa Malik. Ni vizuri ukisoma sira upate kujua kunia maana yake nini na majina halisi. Kuna watu wengine kama tutawataja majina yao halisi unaweza usiwajue. Mfano nikiwauliza swali, mnamjua sahaba anaitwa Khalid ibn Zaid? Khalid ibn Zaid ni nani? Wengi hawamjui. Lakini nikisema mnamjua Abu Ayyub al-Ansari, huyo mwenyeji wa Mtume, huyo alimpokea Mtume. Sasa jina lake Khalid ibn Zaid. Sasa majina yanaweza yakapotezwa na kunia, Abu fulan, Abu fulan, Abu fulan. Na kuna watu wengi leo tunawajua kwa kuna zao. Hujjatul Islam Al-Ghazali mathalan, jina lake linaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, lakini wengi tukisema yeye mwenyewe Muhammad, baba yake Muhammad, babu yake Muhammad. Tukisema kwa majina yao unaweza usimjue. Unamjua Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad.
Lakini unamjua Imam Ghazali maarufu, au Hujjatul Islam maarufu. Mtume alienda kumkagua na kumzuru Saad ibn Abi Waqas. Na Saad, utasikia baadhi ya ulama tarikh wakikusimulia kisa chake, miongoni mwa fadhail zake, miongoni mwa tarjama zake, wanakuambia huyu alikuwa mjomba wa Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume mwenyewe akisema hadha khali falyuriyani mruun khalahu, huyu ni mjomba wangu, mtu anionyeshe naye mjomba wake. Alikuwa mjomba wake vipi? Kama vile mamako anatoka Pemba, unasema Wapemba ni wajomba zangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Bwana Mtume kwa Saad, kwa sababu Saad mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake Amina anatokana na watu wa Bani Zuhra, si unasema Zuhra. Sasa Saad kabila lake linatoka huko kwa hiyo mjomba, kwa staili hiyo kabila la Bwana Mtume la mamake Bwana Mtume ndo kabila la nani? Saad ibn Abi Waqas. Huyo mjomba huyu. Watu wote ambao mama anatoka huko, mi huwa nawaita wajomba, kama hivyo alivyokuwa akimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Saad. Lakini pia Saad ibn Abi Waqas tarjama yake ukiisoma utaambiwa ni ahadul mubashara bil janna. Huwa tunamtaja sana katika khutba ya Ijumaa, tukiwaombea dua na tukiwataja wale watu 10 katika hadithi waliobashiriwa pepo. Wapo wengi, lakini watu 10 hao walikuja katika dufa moja, mmoja ni Saad. Huwa tuseme Saad ibn Abi Waqas, Saadul Khair. Saad huyu alihudhuria vita vyote, mapambano yote aliyopigana Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo hii ni baadhi ya fahari ambazo watu walikuwa nazo. Anasema kila alipokuwa Mtume nilikuwa niko naye, katika mapambano yote niko naye. Lakini pia katika fadhila za huyu bwana anasema awwalu man araqa daman fil Islam, mtu wa kwanza aliyomwaga damu kwa haki, kwa kuitetea dini ya Uislamu ni Saad ibn Abi Waqas. Ukienda katika chaneli yetu tunaelezea sira ya Bwana Mtume Muhammad, utakuta hizi fadhail zipo. Kwa hiyo Mtume alipomwona Saad anaachilia mikuki, akamwambia irmi fadaka abi wa ummi, akimuencourage juu ya kitendo kile, juu ya kuitetea dini na umma wa Kiislamu. Mtu wa kwanza aliyofanya hivyo, damu ikamwagika kwa ajili ya kumsapoti Mtume na kukinga umma wa Kiislamu, alikuwa Saad ibn Abi Waqas. Mtume alienda kumkagua katika kipindi cha Hijjatul Wada. Mwenyewe anasimulia Saad, anasema jaani Rasulullah yauduni fi hajja ama hajjatil wada bialamin ishtadda bi au ala alamin ishtadda bi ala waja'in ishtadda bi. Alam, waja, yani tabu, maumivu, maradhi yalinipiga kweli kweli katika kipindi sisi tumeenda hija. Na Saad ni muhajiri, ina maana kaja Maka kwa kuandamana na masahaba wenzake 100,000 wakimfuata Mtume ili wajifunze, lakini maradhi yakampata akiwa Maka. Mtume aliposikia kwamba Saad anaumwa, na anasema Saad, faadani Rasulullahi ama hajjatil wada, akanizuru Bwana Mtume katika mwaka wa hijjatul wada, fi maradhin ishtadda bi, katika maradhi, sio maradhi tu, ishtadda bihi, mpaka Saad alikuwa na hakika kwamba haponi. Alikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba yale ni maradhi yake ya mwisho. Kuna maradhi mtu akishaugua anaweza ukamsikia naaga, na maradhi haya yalivyompiga Saad, alikuwa tayari anajua kwamba hatua yangu ya pili mimi ni kuondoka katika hii dunia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumuona, na hapa kuna mafunzo mengine. Hata katika wakati wa harakati, kiongozi anakwenda kuwaona watu wake, wenzake, sahaba zake sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyo, na ni kiongozi wa juu kabisa, lakini hakuacha. Akipata jambo, akilisikia jambo, analifanya, analitafuta, anawatafuta. Mbona zile sala zote alizokuwa akihudhuria Mtume anajua, mbona leo fulani simuoni, yuko wapi, ana nini? Sasa anazo habari kwamba Saadi anaumwa. Sasa afanye nini Rasulullah? Alienda kumzuru, alienda kumkagua. Haya ni mafunzo tunapewa sisi kwamba masahaba masahibu zetu, wenzetu, watu wetu, tukaguane, tutafutane, tuulizane. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika adabu, mbali na thawabu nyingi mtu anazozipata wakati wa ugonjwa wa mtu akimzuru, mbali na thawabu nyingi unazozipata kule kumtembelea mgonjwa, lakini pia umuombee dua, umtakie mazuri. Pia katika adabu usikae sana katika kitanda cha mgonjwa. Ndio maana wale hospitalini kuna wakati maalum wanakuandikia, huu ni wakati wa ziara ya kuwazuru wagonjwa, sio kila wakati unaenda na ukifika unakaa muda mchache unaondoka. Sio kila mgonjwa anapenda umkalie saa nzima, masaa mawili, niko na mgonjwa. Ila mwenyewe akikwambia kaka, baki usiondoke, pengine anapata raha kukaa na wewe, akikwambia sawa. Lakini asli kumkagua mgonjwa haitakiwi kukaa kwa mgonjwa muda mrefu. Kuna baadhi ya mambo mgonjwa anataka kufanya, labda anaona tabu kuwepo kwako. Kwa hiyo nenda zuru, mtakie dua na kumtakia dua. Usiende pale tena ukasema kullu nafsi dha'iqatul maut, ukawa unamsomea zile aya. Wewe utakuwa hujajua sunna za Bwana Mtume Muhammad na hekima ya kwenda kwa wagonjwa. Leo kuna baadhi ya mambo yana athir, ni haki kweli. Alinihadithia bwana mmoja pilot, alinipa kisa, ananiambia bwana, kuna ndege ilitoka Khalij na kwenda katika sehemu za Europa. Sasa iko angani, pilot Mwarabu na makru wake wale, ikapigwa na mataba alhawaiya ile, unajua huko wasafiri wanajua namna upepo ukianza kubadilika, basi ndege nzima ilitikisika, ile ukelele mmoja watu wakapiga. Sasa pilot anamwambia kiongozi wa makru wale, wape watu maneno ya busara kidogo, watulie, watulize watu. Basi kakamata mic sema bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Watu wakazidi kelele, wakazidi kelele, maana ikawa ni double blow. Sasa pilot akamwita, anamwambia mbona watu wanalia sana, unawaambia nini wewe? Anamwambia nimewaambia haki, nimewaambia jambo la haki, kila nafsi itaonja mauti ndio, lakini kila kitu kina pahala pake. Huwezi kualikwa harusi ukaambiwa shekhe zungumza, ukanyanyuka fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Watu wanaoana wanazungumzia talaka. Likulli maqamin maqal, kila pahala pana message zake, pana mazungumzo yake. Kwa hiyo ukienda kumkagua mgonjwa, Allahumma shfihi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Dua zipo hizo, maneno mazuri yapo, tabasamu, mpe hope. Saad ibn Abi Waqas alipomwona Mtume amefika kwenda kumkagua, bila shaka raha iliyoje, kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. We let's say leo unaumwa, Akaja Mheshimiwa Rais kuja kukuona. Hey, kaja kuniona. Hii ni mifano ya kuonyesha kiasi gani mtu mkubwa anapokuja kwako kukuzuru unapata faraja, na psychologically inaweza siku ile ukapata nafuu. Basi Saad ibn Abi Waqqas akamwambia, ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara. Ya Rasulullah, naumwa mimi kama unavyoona jinsi ninavyoumwa, maumivu yamefika kwangu kama unavyojionea mwenyewe. Na hili ni funzo, funzo hili kwamba sisi Waislamu sio dhambi kusema jamani, naumwa. Ni mafunzo, maanake hadithi za Mtume tu zinasomwa tu, sio kwamba zinasomwa unazisikiliza tu, na tunafunzwa ndani yake. Kwa hiyo si dhambi kwa Muislamu kusema naumwa jamani. Ukimsikia mtu anasema hivyo, ai bwana, jikaze na wewe, mwache aseme naumwa. Bibi Aisha alikuwa akisema wa rasa, kichwa kichwa jamani, alikuwa anaumwa na kichwa. Mtume akasema bal ana wa rasa, kwani unaumwa Aisha wewe? Mimi ndo naumwa kichwa kichwa. Kwa hiyo si dhambi kusema mtu naumwa, wala kuugua, wala kushtakia jamani, goti, kichwa, ubavu, homa, zote hizo ni ishara za kuonyesha mtu unaugua, sio kwamba unamtoa Mungu makosa au huna shukrani au huna subra. Inajuzu kwa mtu kuzungumza kinachomsibu. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasikia maneno haya, anataka kutufundisha jambo lingine kupitia kusikia maneno kutoka kwa Saad, na yeye hakucomment kwamba unakosea au usifanye jambo hilo. Saad anasema laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin. Kitu kingine ambacho kinajuzu kwa Muislamu, kwa mtu mbali na kusema naumwa, akasema mimi ninavyoumwa na naelekea kwamba sitokuwa hai tena, nitakufa, na mimi ni mtu mwenye mali. Kwanza inaonyesha wazi kwamba Saad alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo katika Waislamu si dhambi mtu kuwa tajiri, kama vile Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba ya ghorofa. Si mnasoma Mtume alikwenda kuhamia katika nyumba ya Abu Ayyub, akamwambia kaa juu ya Rasulullah, akamwambia la, nitakaa chini kwa sababu wageni wengi, kila mtu atataka kuja kuniona. Kwa sahaba Abu Ayyub alikuwa na nyumba ya ghorofa. Sio dhambi kwa Muislamu kuwa na nyumba ya ghorofa maadamu ameichuma kwa halali. Wakati huo zaidi ya karne 14 sasa zimepita, Waislamu walimiliki nyumba za ghorofa. Kisha sio dhambi mtu kusema mimi ni tajiri, mimi nina hela. Ukizisema kwa njia nyingineyo inaweza ukaingia katika madhambi. Sasa mimi nina hela, naweza kulisha mbwa watano kama nyinyi. Kuna watu wengine wanatoa lugha za kashfa kama hizo. Naweza nikakuchukua wewe na familia yako wote nikawalisha bure, na hizi pesa nyingine za kukuzika na hizi la ana dhu mali. Kuelezea hivyo ni kuonyesha nini? Neema za Allah ambazo amekuneemesha wewe. Si kuna aya inasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ya Mola wako ieleze. Sasa ikifikia kipengele kwamba unahadithia kwa ni neema alizokupa Allah, ni sahihi, sio kujionyesha wala kujiona wala kujifakhiri wala kwamba watu wajue kwamba Allah ananeemesha watu. Na Allah anapenda mtu ukishakuwa una neema ionekane athari yake ile neema. Basi anasema ana dhu malin ya Rasulullah, mimi nina mali. Na mali sio pesa tu, inawezekana ikawa majumba, inawezekana ikawa mashamba, inawezekana ikawa pesa ziko benki, inawezekana ikawa kitu chochote kingine.
Wala yarithuni illa ibnatun li, ya Rasulullah, sina mrithi mimi isipokuwa mtoto wa kike mmoja tu. Huyu hizi mali ni nyingi sana kwake. Na mtoto wa kike Waswahili wanasema hamalizi mirathi. Sasa hizi pesa zote nilizokuwa nazo mimi na mimi nakufa, afa atasaddaq bi thuluthai mali, je, nitoe sadaka thuluthu mbili za mali yangu ya Rasulullah kabla sijafa? Mtume akamwambia la, usitoe thuluth mbili. Fashatr, nitoe nusu yake ya Rasulullah, nusu ya mali yangu niitoe sadaka? La, Mtume akamwambia usitoe. Fathuluth, nitoe thuluth moja ya Rasulullah. Mtume akasema thuluth, unaweza toa thuluth. Wa thuluthu kathir au kabir, na hata hiyo thuluth ni kubwa au ni nyingi. Innaka antadhara warathataka aghniya, Saad, ukiwaacha warithi wako wakiwa katika hali ya wepesi na utajiri, khairun, ni bora, min antadharahum alatan, kuliko kuwaacha mafukara, yatakafafuna nnasa, wanawaombaomba watu. Hapa kuna mafunzo mengi, na hii hadithi yote sharhi yake ni refu, lakini wakati wetu ni mchache. Lakini kana kwamba Mtume anasema basi angalau thuluthi nayo ni kubwa au nyingi. Na hapa ndipo walipofika ulama katika mambo ya wasia, na hadithi pia inaashiria katika wasia, japo hapa kuna mambo yamechanganyika, kuna wasia na vile vile kuna sadaka, namna ya kutoa. Hayo yana wakati mzuri tukija tukiupata wa kuelezea, lakini nasema isizidi kama ni wasia thuluth, iwe angalau khumus au robo, au kama itakwenda basi ifike mpaka thuluth, isipindukie. Saad ibn Abi Waqas ni muhajir, akawa na wasiwasi, kawaambia ukhallafu ba'da ashabi ya Rasulallah, na maana mimi nitaachwa hapa, nitakufa hapa, nitazikwa hapa. Yani halikuwa hataki afe Maka, sababu ile hijra yake kwenda Madina anaona kama itakuwa haikukamilika inavyopaswa, anataka akafie huko awe muhajir. Sasa wenzangu nasema wataondoka hawa pamoja nawe ya Rasulullah, na wewe utaondoka, mtaniacha hapa, mimi nitakufa hapa. Mtume akamwambia innaka lan tukhallaf, hautoachwa, utakuja wewe taamal amalan salihan tabtaghi bihi wajha Allah illa izdadta bihi darajatan wa rifa. Wewe utakuja utafanya mambo makubwa, amali njema, utapanda cheo na daraja. Na wewe ma anfaqta shay'an tabtaghi bihi ridha Allah illa ujirta alayhi. Ukiwa hapa, ukiwa Madina, amali yoyote utakayoifanya utalipwa na utapata ujira wako. Hatta ma taj'alhu fi imra'atik. Shurahu alhadithi wanasema mpaka kile unachokitumia kwa ajili ya familia yako Mungu atakuandikia thawabu. Mpaka kama inavyoashiria hata hadithi, kama utaitafsiri neno kwa neno, tonge unalolichukua ukalitumbukiza kinywani kwa mke wako kwa njia ya kudekezana, pia haya ni mambo ya kilimwengu na kidunia, lakini na katika dini utapata thawabu. Unachukua tonge la ugali unalichanganya changanya hivi, unalitumbukiza katika kinywa cha mke wako, Allah anakuandikia thawabu, au mtoto wako, familia yako yote. Yani kwa ufupi, mpaka yale matumizi yanayotumika kwa familia nyumbani, Allah anakuandikia thawabu. Wewe Saad, usiwe na wasiwasi, ukifa hapa, ukifa popote pengine, wewe utapata tu thawabu katika matendo yako na mambo mengine. Walaallaka an tukhallaf, anasema huenda ukaachwa hai wewe, si una wasiwasi wa kufa wewe, huenda ukabaki wewe, watakuja kufa watu wengine hata wewe hukuona kwamba watakufa. Ndugu zangu, ni maneno haya Mtume anayezungumza na Saad ibn Abi Waqas. Saad yuko kitandani, anaona sasa hivi malakul mauti atakuja. Mtume yuko hai, ndo aliyekwenda kumzuru. Mtume alikufa baada ya tukio hili kwa miezi 3 na siku 3.
Mfungo tatu ule, mfungo nne amerudi, mfungo tano ameishi, mfungo sita mwezi 12 Bwana Mtume aliondoka. Na njiani wakati anarudi Madina, anawaambia masahaba, innama ana basharun yushiku an yati ilayya rasulu rabbi faujib, mimi ni mwanadamu, wakati wowote anaweza akaja mjumbe wa Allah kuja kuchukua roho yake na mimi nikaitikia. Maneno yale aliyasema wakati anarudi Madina, kaannahu stash'ara qurba ajalihi, kana kwamba Mtume alikuwa anaiona ile ajali yangu inakuja, muda wangu ule unaondoka. Na pia aliwahi kusema katika mimbar kama hivi, inna abdan min ibadillahi khayyarahu Allahu baina zahrati dunya wa baina ma indahu, yuko mja Mwenyezi Mungu amemwambia chagua, unataka nini kati ya mazuri ya dunia tukupe uendelee kukaa duniani, au unataka zile kheri ambazo ziko kwa Mola wako? Fakhtara ma inda Allah. Mtume akasema mimi nataka zile zilizokuwa mbele ya Mola wangu, duniani si chochote si lolote. Haya pia ni maneno alikuwa anayasema Bwana Mtume kabla ya kuondoka. Sasa huyu alikuwa anaogopa atakufa, Saad ibn Abi Waqqas. Baada ya tukio hili kaishi zaidi ya miongo mitatu. Decade ni miaka 10, miaka 10, miaka 10, miongo mitatu, yani miaka 30 na zaidi, kwa sababu waulama usira wengi wanasema alikufa akiwa na umri wa miaka 60 na wengine wanasema 70 na wengine wanasema 80 na, yani Saad ibn Abi Waqqas ni katika masahaba wa mwisho mwisho, muhajirina wa mwisho mwisho kufa. Mtume kafa, kaja Abubakar kakaa miaka miwili kafa, kaja Umar zaidi ya miaka 10 kidogo na kidogo kafa, Uthman zaidi ya miaka 10 karibu inakaribia 20 kafa, kaja Ali. Saad ibn Abi Waqqas yuko hai, yule alikuwa anaogopa atakufa. Masahaba makhalifa wa Mtume wote wamemwacha, wamekufa, yeye kabaki. Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyan kaja kufa wakati Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam huko Bani Umayya, na yeye ndio alomsalia pale. Alisema mimi nina mtoto mmoja tu wa kike. Ukisoma historia tarjama yake, Saad ibn Abi Waqqas baada ya hapa alipata watoto 30 wa kike na wa kiume, 30 walikuja baadaye. Unaweza ukaenda ukamkagua mtu ukasema yule hafiki kesho kutwa, wewe ukawa hufiki kesho. Mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ni mengi sana katika taharukati zake, tanakulati zake, na insha Allah katika khutba zetu zijazo tutayatafuta mengi ambayo yanatokana na mafunzo ya Bwana Mtume. Wallahu tabaraka wa taala yaqul.